Neema yako, na neema yako, masikio ipo ahadi ya kuingia ulimwengu wa roho. Kwa unapoanza kukiishi kile kitu, vile vitu vinafunguka kimoja baada ya kingine, kwa sababu vinakuja kusupport. Na tukasema kusudi la Mungu linalindwa na Mungu mwenyewe. Ila sio ukiishi kusudi lako, adui anaweza akapata nafasi akaja akakupiga, akapanda magugu, akakuharibia. Na tunaambiwa kabisa kwenye ile Yohana 10:10 kwamba mwivi ajili ya chinje na kuharibu. Lakini Mungu amekuja tena uzima tena tunao tele. Kwa hiyo tukasema ni vizuri, na ndio maana tuko kwenye redio hii kuwarejesha watu kwenye makusudi ya kimungu ndani ya maisha yao. Lakini wakati naenda kuzungumzia, kuna kipengele ambacho nataka kuzungumzia kuhusu kujidharau.
Kujidharau.
Kwa sababu kinachotesa watu wengi wasiweze kuishi makusudi ni ile hali ya kujidharau na kujiona kwamba hawawezi. Kwa hiyo leo naamini ndio kipengele tutakachokigusa zaidi. Je, kujidharau ni nini jamani? Kujidharau maana yake ni kutokujithamini wewe pamoja na vile vitu ulivyonavyo. Kutokujichukulia thamani, kutokujivalue. Unajua Kiingereza kinakuwa na maana zaidi, Kiswahili kidogo kina vocabulary chache. Ila Kiingereza kina vocabulary nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo nikiongea pia nataka kuwafafanulia tu watu wanielewe. Kujidharau ni ile kutokuthamini vitu vilivyoko ndani yako. Si unanielewa?
Amen.
Kujichukulia tu simple, kujichukulia poa. Bila sema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama ukijichukulia poa kwamba una chochote, una lolote, ufai, inakuwaga hivyo hata kama ukiwekewa mkono na papa.
Amen.
Hata kama ukitumbukizwa kwenye pipa la mafuta, ukatumbukizwa kila mahali, ukaenda Yerusalemu kuogeshwa, kama ndani yako hujabadilika, hakuna mwanadamu anaweza kumbadilisha mtu ambaye hajaamua kubadilika.
Amen.
Unaelewa vizuri eh?
Amen.
Kwa hiyo hii hali ya kujidharau ni kutokuthamini. Ndio maana watu wanafanya vitu vya kijinga, vya kipumbavu kwa sababu our value. Unajua mimi nakwambia hivi Devi, mtu anakuwa na thamani pale ambapo anajitengenezea thamani. Kinachomfanya mtu awe na value ni ile thamani yake aliyoitengeneza.
Yes.
Hapendwi mtu, inapendwa thamani. Ukisema huyu mdada ni mzuri, sio kwa sababu ana shape, ni kwa sababu ya thamani aliyojitengenezea kama mwanamke. Ukisema huyu bosi ni mzuri, sio kwa sababu ile position alionayo, ni kwa sababu ile thamani aliyoitengeneza kwa watu wafanyakazi na customers. Lakini kusudi aliwezi kufanya kazi na watu wanaojidharau, watu wanaojiona sio lolote, sio chochote. Kwa sababu kama Mungu amekuamini akaweka kitu ndani yako, unatakiwa kujiamini. Na hii inalenga watu wote wa mazingira yote, wa kada zote. Kuna mtu anaweza kanielewa vizuri kabisa.
Amen.
Ni hali ya kujiona uwezi, upo duni, huna viwango, huna vigezo vya kufanya au kupata jambo fulani. Unajua kuona mtu akamwambia, mimi pale siwezi kuingia. Mimi kila kitu siwezi. Au mtu anamwambia fanya, siwezi kufanya hicho. Yaani anaongea kabisa akiwa very bold. Lakini wewe ambaye umemwambia afanye, unaweza kumwambia mtu afanye kitu ambacho unajua hawezi. Nadhani unaelewa ninachokizungumza.
Amen.
Yaani kuna mtu hata interview anasikia sasa moyoni anasukuma enda kaombe kazi fulani. Hey, pale nitaingiaje? Au kaongee na huyu mtu, huyu mtu utaongeaje naye? Yaani hata hujaongea naye ushaanza kujiona kwamba huwezi na hutaweza. Maana unavyo mtu nafsi mwake. Sasa watu ambao wanajidharau na hawaoni thamani za vitu Mungu alivyoweka ndani yao, hawawezi kuishi vile vitu hata siku moja. Kwa watu wengi duniani leo wanaishi maisha ya kujidharau, kujiona duni, wanyonge kwa sababu ya kujitazama kimwili.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nimezaliwa familia duni, vyeti vyangu havikidhi. Oh, naishi kijijini. Oh, naishi Njoro. Oh, sijui mimi nikoje. Oh, mimi ni form 4 leaver. Oh, mimi sikiliza. Hapana. Unavyojiona duni ndivyo itakavyokuwa. Yaani ukimwona mtu yote anaishi leo maisha anayoishi sasa hivi ni vile ambavyo anawaza. Ni vile ambavyo
Anawaza.
Anawaza.
Na hakuna jinsi. Ndio maana Biblia ikasema kwenye ile wa nadhani ni Warumi 12 mstari wa kwanza kwamba mgeuzwe nia zenu na kufanywa upya mpate kuyajua hakika leo mapenzi ya Mungu. Na wasi kwa huruma zake Mungu mgeuzwe, be renewed. Kwa sababu huwezi kuishi kusudi la Mungu kama nia yako haijageuzwa.
Yes.
Kama hujabadilishwa ufahamu wako ukapata ufahamu mwingine ambao ni ufahamu wa Mungu kwenye maisha yako. Na ukajua kabisa kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Sio kwa sababu eti ya vyeti, sio kwa sababu ya pesa.
Yes.
Mimi nimebahatika kwenda Nigeria na nilikutana na kitu kimoja cha tofauti sana nikikompea na Tanzania.
Najua leo watu wengi wanafuatilia Nigeria, wanafuatilia nyimbo za Nigeria, wanafuatilia movie na vitu kama hivyo. Sisemi swala la uchawi kwa sababu hata uchawi pia ni kwamba wamekuwa na confidence wakaanza kufanya walioyafanya. Lakini nasemea mambo ya kawaida ya maisha na vijana wa Nigeria nilivyokutana nao. Yaani unakutana na kijana wa Nigeria kwenye ndege, mfano unakutana na vijana ambao wanaenda UK, wamemaliza tu form 4, unauliza mnaenda kufanya nini UK? Tunaenda kutafuta maisha. Tunaenda kusoma, tunaenda kufanya. Yaani wa Nigeria akishamaliza shule, yaani anawaza kwenda nchi za nje, anawaza kwenda Marekani, UK, Ufaransa, haogopi. Yaani si nikuelezeje? Ni watu wanachukua risk. Ni watu ambao wanajiamini.
Yes.
Yaani mtu anaweza akakusanya tiketi zake, akakusanya hela zake, akajua ninaenda UK, natafuta tu visa na nitatoboa. Anakwambia nitaenda kufagia hata kwa mbuzi, nitawatawaza hata wazee. Lakini mwisho wa siku ile mtu anakuja kuwa na kampuni. Mwisho wa siku ile mtu anakuja kuwa, si nikuelezeje mnachoni. Yaani hali ya kujidharau ndani ni mbaya sana.
Kabisa.
Na hii hali inatengenezwa na wewe kutokulijua neno la Mungu na kutokumjua Mungu anayekaa ndani yako. Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye ulimwenguni.
Yes. Yes.
Amen.
Na kama Mungu amekuamini na wewe jiamini.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kusudi aliishi na watu wazembe, aliishi na watu waoga, watu wasiojiamini.
Yes.
Mungu hafanyi kazi na watu waoga. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Amen.
Unakumbuka wakati habari ya Musa, Mungu alivyomwambia nenda kawatoe wana wa Israeli jangwani Misri, unakumbuka?
Yes.
Amen.
Musa akaanza kumwambia Mungu kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 11. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mungu, hivi wafikiria Mungu anakwambia wewe nani? Devi, nataka uende kijijini kwenu ufanye ABC. Tena amekutokea live, sio hata ya maono. Aliona kichaka kinawaka moto na sauti ikatoka. Na akaambiwa weke mkono wake kifuani ukawa ukoma, akaweka ukapona. Yaani akaona ishara, Mungu mimi ni nani? Mimi ni nani baba mpaka niende? Sasa kama Mungu amekwambia nenda, wewe unaogopa nini?
Amen.
Ndio mpaka Mungu akamhakikisha kama nitakufanya kuwa Mungu kwa Farao. Na kwa sababu unaoga sana atakusindikiza ndugu yako Haruni. Kwa sababu ninachoamini hivi, Mungu havichagui vitu vilivyokamilika. Mungu anachagua vitu vidhaifu vya dunia hii ili aviaibishe vyenye nguvu.
Yes.
Mara nyingi Mungu anavyochagua mtu, anachagua mtu ambaye kimwili, kibinadamu anaweza kaonekana hana elimu, hana sifa, lakini Mungu anataka amtumie huyo mtu kwa ajili ya kushangaza. Yule mtoto kwenye familia ambaye anaonekana ni wa mwisho, ni kilaza, ni wa ajabu, ndiye anayekuja kujengea wazazi wake nyumba.
Yes.
Ndiye anayekuja kuwasaidia ndugu zake na kuwavusha. Yule anaonekana mtundu mtundu, athaminiki, aeleweki, ndiye ambaye Mungu anakuja kumtumia. Utakumbuka habari ya Gideoni. Wakati Gideoni alipokuwa anapepeta ngano anazificha, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, inuka wewe shujaa. Mimi sio shujaa. Kwanza mimi babangu ni wa mwisho, ukoo wetu ni wa mwisho. Yaani watu ambao wanajidharau wana sababu, Devi, wana sababu. Yaani ukimwambia tu nenda kafanye biashara, nilifanyaga ikafa, nikafanya na hivi, oh mjomba wangu alikataa kunipeleka shule, fulani alikataa kunilipia ada, niendaga nikafukuzwa, wananisema, wengine hata hawamsemi lakini anahisi anasemwa. Kwa sababu ndani yake ameshajiwekea ile, anajiintimidate, intimidation, ana inferiority complex. Acha tuzungumze Kiingereza kabisa kusaidia. Yaani ana hizo inferiority complex. Ni mtu ambaye ni anajishukushuku, hajiamini amini. Sasa Mungu atembee na watu wa hivyo. Haleluya. Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa.
Amen.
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 Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha pale Gideon alipokuwa anaambiwa na Mungu wa Waamuzi 6:15, akasema, akamwambia, "E Bwana, nitawatoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase." Kwani Mungu hakujua? Mungu hakujua. Kwa sababu Mungu hahitaji pesa zako. Yaani watu wanashindwa kujua kwamba Mungu anavyotaka uliishi kusudi lake, hahitaji cheti chako, hahitaji pesa yako, anahitaji utayari wako na ujasiri wako.
Yes. Kabisa.
Ndio maana Biblia inasema wenye haki ni majasiri kama nini?
Kabisa.
Kama simba.
Kama simba.
Umenielewa? Na hichi kiburi kinasema inuka wewe nani?
Wewe shujaa.
Huyu shujaa sio vyeti ulivyo navyo. Huyu shujaa sio familia uliozaliwa. Huyu shujaa ni kitu ambacho kinajengwa kuanzia ndani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kimejificha. Hakionekani, lakini ndani yako kuna shujaa. Tunataka tumuextract, tumuoe huko ndani, atoke nje, aonekane, asababishe mambo makubwa kwenye nchi, kwenye taifa, kwenye kanisa na kwenye jamii. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo akamwambia, tazama ndugu zangu, akasema mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa shetani amekuwa akitumia mlango huu wa kujidharau na kujiona duni ili kuwafanya watu wasitimize makusudi yao hapa duniani na kuua makusudi mengi sana ya watu. Mwingine ameamua kuwa mlevi kwa sababu ameamua kujidharau. Acha nifanye zaidi ya kunywa pombe. Kwa akiamka anajua ni kilabuni, analewa, analala.
Mwingine ameamua kuwa kahaba kwa sababu anahisi kwamba hawezi kupata thamani akaolewa, hawezi kwenda mahali akapokelewa kwenye kazi akafanya akalipwa mshahara bora akajiuze. Si unanielewa ninachokizungumza?
Yes.
Mwingine ameamua kulala na kila mwanaume. Leo nitazaa na huyu, kesho nitalala na huyu, kwa sababu hajui thamani ya mwili wake, hajui thamani ya usichana wake. Ukiona mtu analala na kila mtu, anautoa mwili wake huku, lala wewe, lala wewe, lala wewe, wewe mkibosho lala, ingia Mrombo lala, tukienda Tanga ingia. Sikiliza, umedharau thamani yako
Kabisa.
Amen.
Ukiwa unachukulia thamani yako expensive, huwezi kumruhusu kila mwanaume aingie kwenye mapaja yako.
Kabisa.
Wewe mwanaume ambaye ni expensive, Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Akili kabisa.
Mtu ambaye ana akili ni kichaa. Si kweli?
Ndio.
Amen.
Kichaa akasema anafanya jambo linaloiangamiza nafsi yake. Yaani unakubali kuichukua nafsi yako unaenda kuiangamiza wewe mwenyewe. Maana yake umeidharau nafsi yako. Ndio maana kila mwanamke unamuona unatumbukiza suruali yako, unatumbukiza, unatumbukiza kwa sababu huthamini, hujui unachukua nini kwa yule mwanamke. Zamani babu zetu walikuwa wanatuambia, mwanangu, usioe ile familia, usioe ile nyumba, usioe pale, pale kuna vichaa, pale kuna sukari, pale kuna kansa, pale. Unafikiria siku hizi hivyo vitu havipo?
Vipo.
Kwa nini leo watu wanaenda wanafungua mahusiano, wanalala na watu bila hata kufikiria hizo familia ni familia za namna gani? Ndio maana leo kuna tabia kwenye jamii ambazo hatujui zimetokea wapi. Kuna watu walikuwa sio walevi, lakini baada ya kukutana na mtu fulani, pombe, hawezi kukaa bila kunywa pombe. Na kuwa hivyo. Si unanielewa?
Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Kujidharau na kutokujiona kwamba ni wa thamani. Mtu amefungua biashara, akakutana na competition kidogo, akaamua kuifunga. Anahisi kwamba fulani anapaswa kufanya biashara, mimi sifanyi, sipaswi. Mtu anaviangalia vyeti vyake vya mimi, yani siku hizi hamna ajira. Acha tu mama, acha tu. Sasa inakuwa hivyo, inakuwa hivyo. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya.
Amen.
Amen.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa.
Kinywa chako.
Chako.
Umeelewa mpaka hapo?
Amen.
Anasema tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake.
Amen.
Unavyoongea ndivyo ulivyo.
Yes.
Unavyoongea maneno, maneno ni roho, yanaumba, yanatengeneza.
Yes.
Kuna mtu ananielewa vizuri kabisa hapa?
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Na Biblia imesema kwenye kitabu kile cha Zaburi 60:12, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, kwa maana yeye anawakanyaga watesi wetu. Na leo nimekuja kwenye redio kusema kila mtesi ambaye anakuona anakupa kujidharau, kujiona ufai, uwezi, leo Mungu anakwenda kuachilia upako na neema ya kuwakanyaga watesi wako, na unainuka kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yes. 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 Amen. Kwa jina la Yesu Kristo.
Chochote ambacho kimekuwa ni mtesi kwenye maisha yako, ninasimama kama nabii wa Bwana kwenye ufahamu wako, kwenye mazingira yako, kwenye nyumba unayokaa, kwa ndugu zako na majirani na marafiki, Mungu anakwenda kuking'oa.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Na kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana unatenda mambo makuu, kwa sababu hayo mambo huyatendi kwa sababu ya elimu, huyatendi kwa sababu ya unamjua nani au unajulikana na nani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Unayatenda kwa sababu Yesu Kristo amekuja na anaingia ndani yako na anakaa ndani yako.
Yes. Amen.
Kusoma Yeremia 29:11 anasema, kwa maana nayajua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, sio mawazo mabaya, sio mawazo mabaya, sio mawazo mabaya, kuwapa nyie tumaini siku zenu zote za nini?
Amen.
Za mwisho. Sasa inakuwaje Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema, alafu anajiwazia mawazo yaliyo ya ajabu? Hebu tusikize story moja hapa kwenye Biblia ambayo story naipenda, nitazungumzia kidogo ile story ya wana wa Israeli wakati wanaenda kupeleleza nchi.
Yes.
Unakumbuka ukisoma kitabu kile cha Hesabu 13 pale 33 mpaka 32, utakuta hapo anasema kwamba walitumwa makundi mawili, Yoshua na Caleb wawili, alafu na wengine 10.
Yes. Na karibu.
Walivyoenda kule watu 12, 10 wakaja na taarifa tofauti. Watu ambao tayari walishajidharau. Wakasemaje? Ile nchi tuliyoipita kati yake inapendeza, ni nchi inayowala watu wanaoikaa. Mungu wangu, sijui walikuta watu wanaliwa na watu wote waliotuona walio waona ndani yake ni watu warefu mno.
Yes.
Kisha huko tuliona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kama mapanzi.
Mapanzi.
Leo kuna watu wamekaa wanatusikiliza wanajiona kama mapanzi, na hakuna mtu aliwaambia nyinyi ni mapanzi.
Yes.
Unaweza kujiuliza ni nani aliwaambia Wanaisraeli ni mapanzi? Anasema tukajiona, sema tukajiona nafsi zetu kama mapanzi.
Tukajiona nafsi zetu kama mapanzi.
Hivi unaweza kujikompea na mpanzi? Unaweza kuelewa kiwango cha watu walichokuwa wamejidharau? Akasema nao ndivyo walivyotuona sisi. Waliwaambia ni mapanzi? Ni wao wenyewe.
Hapana.
Kama leo tunavyoongea hapa, kuna mtu ameshajiona anataka aajiriwe. Kuna mtu ameshajiona anataka apate ndoa.
Kuna mtu ameshajiona hawezi kuishi maisha yanayompendeza Mungu tena.
Mm.
Kuna mtu ameshajiona yeye atakuwa ni mtu maskini tu, hata ajenge, hata kaweze kusaidia familia yake wala wazazi wake, ameshajikatia tamaa.
Mm.
Hauna tofauti na hao wana wa Israeli waliojiona nafsi zao kama mapanzi, na hakuna mtu aliwaambia.
Kabisa. Yes.
Aonavyo mtu nafsini mwake. Na Mungu akasema siwezi kuvuka na mapanzi, lazima mapanzi wote wafe, nivuke na watu wawili waliokuwa wanajitambua.
Ndivyo alivyo. Kabisa. Yes. Majasiri.
Haleluya.
Amen.
Naona mnanielewa eh?
Amen. Amen.
Amen.
Mnanielewa vizuri eh?
Amen.
Lakini huyu Yoshua na Kalebu walikataa au kusema hivyo. Kwa siku zote mtu anayejidharau anapenda kujilinganisha na mtu fulani na hali fulani, na anajiona yeye ni duni na yupo chini.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Hii sentensi ni nzito sana, naomba nirudie.
Amen.
Amen.
Inamgusa mtu.
Naam.
Siku zote mtu anayejidharau anapenda kujilinganisha na mtu fulani.
Yes. Yes. Anapenda kujilinganisha na mtu fulani.
Hey. Yaani mimi siko kama huyu. Mimi siko mzuri kama huyu.
Mm.
Mimi sina elimu kama huyu. Why are you comparing yourself?
Mm.
Tumesema kila mtu ni unique.
Mm.
Kila mtu amebeba kitu special.
Special.
Usije duniani kushindana na watu, shindana mwenyewe.
Yes.
Yaani mimi Devi siwezi kutangaza kama fulani. Ndio maana fulani amechaguliwa, ndio anapendwa na watu. Tangaza kama wewe.
Amen.
Hamwezi kufanana.
Mm.
Mnaweza mkawa watangazaji watatu mnatangaza mpira na kila mtangazaji ana jinsi yake na ana ubora wake.
Kabisa. Mm. Kabisa.
Mimi siwezi hubiri kama fulani, siwezi ombea kama fulani.
Mm. Mm.
Ninaomba kama mimi, ninahubiri kama mimi,
Yes.
Amen.
Yes.
ninasimama kama mimi.
Amen.
Amen.
Sasa jamani, natamani ningekuwa Mwakasege, natamani ningekuwa nani. Siwezi kusema natamani, yeye ni yeye na mimi ni mimi.
Mm. Yes. Mm.
Kikubwa ni jibrandi, nihakikishe ninafanya kwa ubora.
Yes, amen.
Amen.
Watu wanataka testi yangu bwana.
Amen.
Testi hazifanani duniani wewe.
Hallelujah. Amen.
Unaweza kula chapati za watu 10 hapa mjini na kila chapati ina testi yake.
Mm. Kabisa.
Unakula wali wa watu 10, kila wali mchele ni ule ule, mafuta ni yale yale, majiko ni yale yale, ila mkono sio ule ule.
Mm. Yes.
Au unasemaje Devi?
Mm. Amen.
Amen.
Au mnielewe ninachokizungumza hapa?
Amen.
Tunakuelewa.
Ndicho nataka mnielewe kwamba testi yako ni ya tofauti na kinachotafutwa ni testi.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Usifanye testi yako ifanane na mwingine.
Mm.
Ndio maana lazima uinuke we shujaa.
Mm.
Tunataka tusikie sauti yako. Tunataka tusikie testi yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Hujaletwa duniani kuzurura. Tunataka tujue ni kwa nini uko duniani.
Hallelujah. Yes.
Testi yako inahitajika sana.
Kabisa.
Ndio maana ukienda makaburini sasa hivi ndio mahali palipojaa utajiri kuliko mahali popote duniani.
Mm.
Watu wamekufa na vitabu ambavyo havijaandikwa.
Amen.
Mm.
Watu wamekufa na nyimbo ambazo hazijaimbwa.
Mm.
Watu wamekufa na nyimbo ambazo hazijajengwa.
Mm.
Watu wamekufa na picha ambazo hazijapigwa, makaburi ambayo hayajafunguliwa.
Mm. Kabisa.
Wakisema one day yes, oh mimi siwezi, oh mimi siwezi.
Mm.
Wamekufa navyo.
Mm.
Kwa nini na wewe uingie kaburini na hicho kipawa na hicho kipaji na hiyo nguvu ambayo Mungu aliweka ndani yako?
Mm. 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 Mm.
Inuka wewe.
Shujaa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mnanielewa? Narudia tena hii sentence.
Yes. Mm.
Siku zote mtu anayejidharau anapenda kujilinganisha.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu naishi Njoro, ni kwa sababu naishi Mabogini. Ningekuwa naishi Shanty Town mimi jamani singekosa kazi. Nani amekwambia? Hey, haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu nilisoma Kayumba. Mimi hapa David naongea Kiingereza kuliko mzungu, lakini nimesoma Kayumba.
Mm. Yes.
Amen.
Nabeba mafagio, nabeba madekio, nabeba kuni na kichwani najifunika na nini ile nini ile? Nani ya mgomba.
Mm.
Kata.
Kadile la mgomba ndio najifunika nalo kichwani. Na kuni huku na mbolea na nini na nini.
Mm.
Lakini mimi Kiingereza changu saizi na kuhakikishia hata mtu aliyosoma mpaka PhD hawezi compete na mimi. Sio kwamba niliamua kujibrand.
Yes.
Nikasema haiwezi kunizuia mimi kuongea Kiingereza.
Mm.
Nitakitafuta, nitakiongea as long as ni lugha.
Mm.
Haiwezi kunizuia mimi kwenda nchi za nje.
Yes.
Leo naenda Afrika Kusini nahubiri Kiingereza, naenda Zambia, naenda Zimbabwe, naenda Botswana, naenda Nigeria, naenda na nikifika siogopi.
Yes. Of course.
Siogopi Kiingereza changu jamani Cha Kichaga hiki hiki, but I can speak good English and I don't care.
Mm. Mm. Mm.
Sitafuti zile sileni sileni za sizijui, siziwezi.
Yes.
But ninaongea hii yangu na inagusa watu. Si unanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Amen.
Kwa sitafute excuse, oh kwa sababu sikusoma, oh kwa sababu sijui mimi nimesoma. Jitengeneze, una nafasi ya kujibrandi.
Amen.
Una nafasi ya kujiongezea thamani. Naongea zaidi na vijana pia hapa ambao wana muda wa kutokukaa mtandaoni asubuhi mpaka jioni.
Kabisa. Mm. Mm.
Tafuta kitu kitakachokuongezea thamani. Lakini thamani ya kwanza ambayo tumekuletea leo kwenye redio ni kumjua Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio thamani ya kwanza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wale wamjuao Mungu wao, Danieli 11:33, watakuwa Kuwa hodari na kutenda makuu.
Mm.
Mimi hapa Lightness, thamani yangu iliongezeka wakati nilipomjua Kristo, wakati nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wakati nilipojua kwamba alikuja akafa na ili mimi niishi.
Amen.
Anasema sio mimi naishi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu, na uhai nilionao ndani ya mwili wangu ninao ndani ya Kristo aliyejitoa akajifia kwa ajili yangu.
Ya Kristo. Yes.
Ndio bosti nilionayo. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, Wakorintho wa pili 5:17, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa nini?
Kiumbe kipya. Mapya.
Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likifanyaje? Kuna mtu anaweza kanielewa?
Nikikutazama. Amen.
Yaani mimi ninafundishwa na kuonyeshwa njia, alafu nashauriwa jicho la Mungu likiwa linaniangalia. Kwa nini muogope mchawi? Kwa nini muogope shetani? Kwa nini niogope kwamba naweza nikafa kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya kujidharau? Nimekataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
hautakufa katika hali hiyo. Umeelewa eh?
Amen.
Kwa hiyo akasema sisi tumejiona kama mapanzi. Umeelewa eh?
Amen.
Lakini ukisoma waraka, kuna andiko fulani nalipendaga hapa na ndio nalisimamiaga mara nyingi hata kanisani. Ndio andiko letu la huduma. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4 anasema hivi, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, hey, hushinda ulimwengu.
Ushinda ulimwengu.
Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu.
Amen.
Nimekuja kuongea na watu waliozaliwa na mbegu ya Mungu hapa, sio mbegu ya shetani.
Yes.
Mbegu ya Mungu lazima ishinde. Mbegu ya Mungu lazima iweze. Mbegu ya Mungu lazima itoboe.
Kabisa.
Mbegu ya Mungu lazima ifanye mambo ya tofauti, kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliyoko ulimwenguni. Kwa hiyo upasi kujidharau, upasi kujikataa, upasi kujikatia tamaa.
Kabisa.
Sikiliza, aliye ndani yako ni wa thamani sana.
Kabisa.
Aliye ndani yako anakuwazia mema sana.
Amen.
Aliye ndani yako anakupenda sana.
Amen.
Aliye ndani yako ameinvest mno kwa hivi. Yaani mimi nakaga najiangalia vile ambavyo Mungu amenipa thamani. Yaani mimi naweza nikafanya biashara. Yaani mimi nikiuza kitu chochote kinauzika. Yaani hata unipe hiyo t-shirt yako nipe chema saa matatu, naweza nikawa nimeshaiuza. Na hicho kibali tu, si ndio udalali? Yaani mimi hata unipe tu chochote ambaye niuzie hichi kitu, ukinipa masaa matatu sina hicho kitu.
Kabisa.
Sasa hiyo sio thamani.
Ni thamani.
Thamani.
Eh?
Ni thamani.
Ni thamani.
Mimi ukiniambia niongee, yaani utakoma. Au ni uongo au watu wanasikiaje?
Amen.
Yaani nikipata mali ongea, elezea kitu fulani, kila mtu atanipenda na kila mtu atanisikiza. Kwa nini sione thamani yangu ambayo Mungu amenipa? Mimi ukiniambia niimbe, utaondoka hapo. Mungu amenipa sauti matata yenye nguvu, yenye upako nzuri. Sasa kwa nini sione ni moja ya thamani zangu?
Ni thamani.
Si mnaelewa ninachokizungumza?
Amen.
Yaani mimi I value myself, ninajithaminisha mimi. Ni vitu ambavyo sijavinunua, sijavilipia, ni viko ndani yangu. Leo unayenisikiliza hapa, ni nini ambacho unaweza ukakifanya ambacho unajua kabisa hiki ni kitu unique special ambacho Mungu amekiweka ndani yangu?
Yes. Yes.
Leo nadharaulika, leo naonekana sifai. Sikiliza, sio kama unadharaulika, wewe ndio ulianza kujidharau.
Yes.
Unaweza ukanielewa?
Amen.
Lazima ujiongelee positive. Tunaweza mambo yote. Sio siwezi, hapo nitashindwa, yaani nakufa.
Yes.
Mwaka huu ni mwaka wa njaa, yaani mateso tu, nimezaliwa mateso dunia, na nyimbo unazosikiliza ndio hizo, duniani mateso, tumeumbwa mateso, wanawake mateso, ndio vitu nasikiliza hata saa hizi. Alafu unataka kuniambia utapata furaha? Umezungukwa na nyimbo za huzuni tu za kuonyesha ulivyo wa ajabu, ulivyo fala, ulivyo mshenzi, ulivyo ambavyo huwezi, vile ambavyo kuna watu wamepangiwa maisha fulani na kuna watu wamepangiwa kung'ang'ana. Ndio vitu unaimba na kujifariji navyo. Shetani toka!
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sio portion yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna mtu alizaliwa na hela Devi. Hakuna mtu alizaliwa na cheti Devi.
Yes.
Watu wote wamezaliwa uchi wakiwa wamefunga mikono.
Yes.
Ndani yao wamebeba baraka zao kutoka kwa Mungu. Usinidanganye kwamba eti wewe fungu lako. Yaani ndio mja ametupangia, ndio fungu letu. Nani amekwambia fungu lako la kukaa kwenye umaskini? Fungu lako kukaa kwenye dhambi? Fungu lako kukaa kwenye mateso na machozi? Wewe ndio umechagua, na leo tunakwambia inuka wewe shujaa.
Wewe shujaa.
Unatoka hapo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unatoka hapo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nani amekwambia uwezi? Nani amekwambia uwezi kusimama kwenda kwenye biashara?
Yes.
Nani amekwambia ukiuza hivyo vitu havitauzika? Sikiliza, unavisemesha.
Yes. Yes.
Wewe nyanya, ninakupeleka sokoni, utauzika.
Kwa jina la Yesu.
Ziongeleshe nyanya zako zikusikie.
Yes.
Ongelesha saluni yako unapoingia pale kusikia kwamba leo lazima wateja waje.
Kabisa.
Wateja kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, nitawasuka misuko yote.
Yes.
Mikono yangu sikia, utasuka, utasuka. Ongea hivyo uone kama wateja hawaji. Kwa jina la Yesu watakuja.
Amen.
Yes, amen.
Ongea, acha kuongea negative. Acha kulala unatafakari, natamani ningezaliwa na Obama, ningezaliwa jamani na Bush na Trump. Yaani mimi ningezaliwa Marekani. Marekani unapajua wewe? Wewe ndio ulitakiwa uzaliwe Njoro ili ubadilishe hilo eneo.
Yes, kabisa.
Amen.
Huko kishumundu huko huko ndio Mungu alipanga kwamba uzaliwe, kwa sababu wewe ndio mponyaji wa hiyo kishumundu.
Kabisa.
You are the hero of that kishumundu.
Yes.
Tulisoma juzi kwenye Warumi 8:19 kwamba viumbe vyote vinaugua, vinasubiri kudhihirishwa kwa watoto wa Mungu.
Yes, kabisa.
Cha kwanza, ili kujidharau kujiondoke kwenye maisha yako, Yesu anasema tazama nasimama nabisha mlangoni. Yoyote atakayeitika nitaingia na kukaa na kufanya makao. Lazima umpokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lazima ukubali nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Wa njia zangu.
Zaburi ya 109 mstari wa 105. Unatakiwa mwanga wa njia ukuangazie. Anasema kwenye kile kitabu cha Ayubu 22:28, nao utakusudia neno nalo litathibitika na mwanga utaziangazia njia zako.
Nalo litathibitika. Yes.
Kwa nini kusudia neno lisithibitike? Tunataka mwanga wa Kristo kuanzia sasa hivi.
Hallelujah.
Unapoamka kesho, amka na mentality nyingine.
Hallelujah.
Amka na ujasiri mwingine.
Amen.
Hallelujah.
Tulisema juzi yule mzee aliyekuwa amekaa miaka 60 akawaza nini anaweza akakifanya. Tukasema alijaribu ndoa zikashindikana 8 si 10. Akajaribu upishi ukashindikana. Akajaribu si ujeshini ukashindikana. Akajua najua, akasema najua kupika kuku. Kuna jinsi nikipika kuku watu wana appreciate.
Yes.
Akaenda akapika akatembeza nyumba kwa nyumba. Leo ndio huyo mwenye nini KFC. Tajiri ameshakufa duniani, vizazi na vizazi vinakula hela yake. Alijaribu kupika kuku. Tukasema wewe unaweza ukafanya nini? Naweza kunyoa nywele, nyoa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Naweza nikalima mboga mboga, lima hata kwenye mifuko, weka hapo nje.
Yes.
Hao wapangaji watanunua, zinyeshe vizuri, weka mifuko yako na kuhakikishia utalala bila 5,000 kwa siku. Watanunua hizo mboga, watazika.
Kabisa.
Lima.
Amen.
Haleluya. Naweza nikafuga, fuga.
Amen.
Watu wametoboa kwa sababu ya kuku.
Yes.
Au ni uongo jamani?
Amen.
Kabisa.
Naweza nikaenda nikafanya hiki kifanye. Mungu hajaumba mtu empty. Shetani ndio ameweka makusudi ambayo amekuja akaiba vile vitu vya Mungu. Na leo tunaendelea na maombi ya kurejesha chochote ambacho adui aliiba, chochote ambacho adui alikichukua, chochote ambacho adui alikiiba.
Yes. Yes.
Akasema miaka iliyo na parare madumadu tunutu.
Yes.
Hii ni 2025. Kama kuna madhabahu yote ya giza ilipambana na baraka zako 2025, ikapambana na watu wako wa faida na fursa zako, tumesimama kwenye redio leo, tunarejesha chochote kilichoibiwa kabla hujaingia 2026.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chochote Mungu alichokuwa amekupangia kuanzia Januari, baraka yako, fedha zako, wasaidizi wako wa hatima, ninatamka kama nabii wa Bwana, wanarejeshwa, wanaletwa na upepo wa kisulisuli.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautaingia 2026 nayo machozi, hautaingia na huo mkwamo.
Yes.
Nuru inaangaza, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja
Yes. Yes.
Amen.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Nakuangukia.
Ay. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tukiwa tunaendelea kuongea, usiache kutuma message. Haleluya.
Amen.
Kwenye namba ambazo tumezisema jamani, hapa tunaongea tu kidogo, lakini ukitaka kuongeleshwa zaidi, kuombewa zaidi, kufunguliwa zaidi, tumekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha pia njia, ili usifike mbinguni ukasema Mungu sikujua. 0743 83 60 74.
Amen.
Tumesema tuna maombi na maombezi, utafanyiwa hata kama uko mbali unahitaji maombi kwa njia ya simu, utafanyiwa huko huko kwa uaminifu kabisa, na utaona vitu vikifunguka vingi sana.
Yes. Kabisa kabisa.
0743 83 60 74. Lakini usisahau kuja kanisa la Washindi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kanisa la Washindi, Champions of God Assembly, pale pale Motown, mkabala kabisa na ofisi za reli.
Of God is assembly na ofisi za reli.
Tumesema kila Jumapili tuna ibada nzuri za ushindi. Ili ni kanisa ambalo kiukweli unapaswa kukaa. We kijana unapaswa kuwa pale. Kiukweli tumepewa neema kufungua watu, kuwatoa kwenye vifungo, kuwaweka. Hatufundishi tu mambo ya kiroho, lakini pia tunafundisha na mambo ya maisha.
Mambo ya maisha.
Unajua makanisa mara nyingi wanaweka watu kwenye eneo moja, wanasema watu wana eneo la maisha. Sisi tuna mpaka masomo ya ujasiriamali, madarasa ya entrepreneurship, ushauri wa kibiashara. Tunafundisha kwa sababu tunaishi na watu ambao wanaishi kwenye jamii. Na pia sema asiyefanya kazi asile. Haleluya. Kwa hiyo ni mahali pazuri kijana unayetusikiliza, mahali pa kuwa kiroho.
Amen.
Utakuzwa kiroho, lakini pia kimwili na kimahusiano. Tutahakikisha ukosei kwenye ndoa.
Yes.
Haleluya. Maana hapo ndio mahali ambapo panasumbua watu wengi. Kwa hiyo unatuma message yako 0743 83
Amen.
Yes.
60 74. Tumesema kila siku tuna maombi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni, Jumatatu mpaka Ijumaa. Na unakuja unaombewa binafsi binafsi, wewe una ugonjwa, una madeni, umechoka, umekata tamaa. Yaani usikubali kuvuka huu mwaka bila kuombewa. Hicho kichwa kinahitaji kiombewe.
Kabisa.
Kuna jinsi kimekamatwa rafiki yangu, ndio maana unaishi maisha unahisi kama unaigiza au sio maisha yako. Njoo tolewa haya mapepo.
Tolewa hivyo vifungo, tolewa hiyo ufahamu ufunguliwe. Biblia inasema mwana wa Mungu akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Yes. Kweli kweli.
Unahitaji maombi rafiki yangu unayenisikiliza.
Mm. Yes.
Unahitaji maombi. Adui alishakuja akapanda magugu ndani yako.
Mm.
Huwezi kujitoa hapo mwenyewe.
Hallelujah. Mm.
Njoo uombewe 0743 83 60 74 na utaona mabadiliko makubwa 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 kwenye maisha yako.
Mm. Makubwa. Amen.
David, niulize swali moja kuhusu kile ambacho nakifundisha hapa kwanza. Nimeongea sana.
Na nikuulize swali.
Niulize swali.
Mm.
Labda mimi niruhusu mtu aniulize swali. Kuna mtu ambaye ametuma meseji hapa.
Hebu isomee message.
Nimemwambia aulize swali. Bila shaka anasikiliza kipindi sasa hivi, afu mimi nitauliza kwa niaba.
Yes.
Tuendelee, nitakuuliza swali.
Aha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana
Amina.
Amen.
jamani wapendwa wangu katika
Amina. Amen.
Yes, amen.
jina la Yesu. Kwa hiyo tumesema
Mm.
kwa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5 na wa 5 na Yohana waraka wa kwanza wa Yohana 5 ni kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Mm. Mm.
Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu.
Ushinda ulimwengu. Ushindako ulimwengu.
Hiyo imani yetu.
Hiyo ndio imani yetu.
Nadhani mnanielewa vizuri.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako, lolote ambalo Mungu amekwambia ulifanye, unaweza ukashinda.
Mm.
Amen.
Amen.
Unaweza ukafanikisha.
Kabisa.
Unaweza ukakifanya.
Kabisa.
Na nawaambiaga watu kila siku, usisubiri mpaka mtu aje akutie moyo.
Mm. Mm.
Unajua mimi nimegundua kwenye maisha lazima tujifunze kujipigania wenyewe.
Kabisa.
Kwanza gundua, fahamu kwa hakuna mtu ambaye anatamani uinuke. Ukiishi na hiyo mentality itakusaidia. Hata mume wako, hata mke wako, hata mzazi wako. Ndio maana sasa ngombe wewe unaweza, wewe na wewe unawezaga. Yaani kuna mtu anamshirikisha wazo lako anakukatisha tamaa. Ndio maana ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yetu na makusudi ambayo Mungu ameweka ndani yetu, huwa tunatakiwa tupambane sisi wenyewe.
Mm.
Kwenye Biblia kuna mahali Daudi alijitia nguvu katika Bwana.
Yes. Yes.
Alijitia nguvu yeye mwenyewe.
Katika.
Yaani alikuta Siklagi imepigwa, wake zake wamechukuliwa, kumechomwa, tukaambia Daudi akajitia nguvu.
Yes. Mm. Akajitia nguvu. Mm.
Amen.
Rafiki yangu unanisikiliza, toka kwenye hicho kitanda.
Mm. Mm.
Amen.
Sema ninajitia
Nguvu.
Nguvu.
naingia tena kazini.
Yes.
Swali linaulizwa kwamba umesema kwamba kuna mtu kwa mfano aliishi akafanya vitu vingi sana. Wakati huo alivyokuwa akijaribu kufanya alikuwa akifeli.
Mm.
Maanake alikuwa haishi katika kusudi. Sasa utajuaje kwamba hili ndio kusudi ambalo mimi nimeitiwa kufanya?
Naomba nieleze vizuri. Najua hilo ni swali zuri sana sana sana. Yaani ni swali zuri sana David. Na nilitamani sana mniulize hilo swali.
Naam. Naam.
Kuna mambo mengi ya kujua kusudi.
Mm.
Lakini mimi ninachozungumza hivi, cha kwanza, unajua kila mtu kuna kitu ambacho anasikia ndani anakipenda sana kuliko vitu vyote.
Naam.
Mimi siamini kama kuna mtu ambaye asikii. Kama usikii kimeibiwa, unatakiwa uombewe ili ile kiu irudi. Unajua kuna saa adui anaibaga. Si unanielewa?
Kuna mtu anasema mimi nipo tu sijui hata ninafanya nini.
Si una, yani lakini kuna kitu anakipendaga ndani.
Yes.
Ni vile hajaweza kuifanya. Nadhani unaelewa tunachozungumza. Yaani kwanza kusudi ni kitu ambacho unatamani ukifanye hata bila kulipwa.
Kabisa.
Yaani kuna mtu anaweza akafanya hii kazi ya utangazaji hapa hata asipolipwa hela. Yaani anasikia raha.
Anapenda.
Yaani anapenda. Yaani anasikia kama nimeshiba, nimekunywa maji, nimekuwa satisfied.
Mm. Yes.
Na pia hicho kitu akikifanya watu wanaguswa nacho.
Mm. Wanaguswa nacho.
Wow.
Si unanielewa pia?
Wow.
Yes.
Yaani kitu ambacho kikifanya ambacho ndio ulizaliwa ukifanye, watu wataguswa nacho kwa namna kipekee sana.
Mm.
Mimi wakati nikiwa daktari, sikuona watu wakiguswa, wakifurahia huduma zangu, sababu nilikuwa nafanya hata nilikuwa sipendi, kwa sababu nilisoma. Lakini nilivyoanza mambo ya kuimba, nikatoka nikaanza kuja kwenye huduma hivi, naona watu wanaanza kunipenda, watu wanaanza kunitafuta, marafiki wanaongezeka, furaha ya moyo wangu. Mimi yani ukiniambia nije niongee hapo mpaka asubuhi, yani ndo nitasikia raha hata nisipokula.
Mm.
Yani nasikia raha, si unanielewa?
Amen.
Lakini ukiniambia nende nikae udini, nisaidie wagonjwa, yani naona kama oh, saa ngapi? Kila saa nitakuwa naangalia saa, tunatoka saa ngapi?
Mm.
Kwa hiki ndio ambacho na moyo wangu, yani kusudi ni kitu kimefungamanishwa na moyo wa mtu.
Mm. Kabisa.
Yuko tayari kulipa gharama yeye kukifanya kile kitu.
Mm. Mm.
Yuko tayari kulipa nini?
Gharama.
Kukifanya kile kitu.
Yes.
Yuko tayari kuumizwa na watu, kupigwa, kubezwa, lakini haogopi.
Haogopi. Yes.
Lakini kingine ni kitu ambacho ukikifanya, nimesema watu watakuwa wanakiona na wanakuambia. Unajua haya maisha Bwana Mungu ameweka wazi sana.
Mm.
Wewe unaweza kufanya yaani utaona tu. Lakini kingine, ili umesema ili utajue kusudi kwenye maombi. Ndio maana ni vizuri tumekuletea Mungu, lazima uwe na Mungu.
Mm. Yes, kabisa.
Kwa sababu ukiwa muombaji na unaomba na unasoma neno, uhalisia wa maisha yako utaujua ndani ya neno la Mungu, ndani ya Mungu.
Mm. Kabisa. Mm.
Kwa Kwa sababu kuna watu shetani akishawafunga, unajua shetani kazi yake anapambana na makusudi ya Mungu ndani ya watu. Ndio maana alipokuja kwa Adamu na Eva pale bustanini, alikuja kuwapa tunda ili waondoke kwenye kusudi la Mungu waishi kusudi lake. Kwa hata sasa hivi tuna watu wengi duniani ambao hawaishi tena makusudi ya Mungu, wanaishi makusudi ya shetani.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema walipolala adui alikuja akapanda nini?
Akapanda magugu.
Magugu. Kwa sababu kusudi la Mungu lina faida kwa Mungu, la shetani lina faida kwa shetani.
Amen.
Kwa hiyo shetani anageuza yale makusudi ya Mungu na kuwafanya watu waishi makusudi yake. Kwa hiyo pia njia nyingine ya wewe kuweza kugundua ni wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Yes.
Ukisoma kitabu cha Warumi 8:28 anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale aliowaita kwa kusudi.
Wampendao kwa kusudi lake toka asili.
Akasema wale aliowajua toka asili, aliwachagua toka asili. Si mnaelewa ninachokizungumza?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo pia unapokuwa na Yesu Kristo ndani yako, nuru ya Kristo inapoangaza ndani yako, kama kuna giza lolote linaondoka, alafu ile nuru inapoangaza wewe halisi unajijua.
Kabisa.
You come to your consciousness.
Oh yes.
Amen.
You come to your self realization with Christ, in Christ.
Amen.
Kwa sababu otherwise utalikuta unafanya kusudi la shetani.
In Christ.
Mm.
Kuna mtu anaweza kaelewa na ni vitu vichache, ni vidogo.
Mm.
Yes.
Kitu ambacho unafanya bila kutaka hata kulipa. Unasikia raha ukifanya, moyo wako unakuwa satisfied. Unatamani kila kitu kinapiga kelele ndani yako. Hata kama hujaenda, unajua kuna mimi sijasomea kuongea, kuna watu wamesoma mass communication, lakini mimi naweza nikaongea zaidi yao.
Mm.
Unaweza ukanielewa?
Yes.
Issue sio kusoma.
Amen.
Yes.
Mimi sijasomea biashara.
Mm.
Naweza nikafanya biashara kuliko mtu aliyosomea biashara. Sio unaweza kunielewa hivyo ninavyozungumza. Hata uchungaji kuna watu wamesoma mpaka PhD. Mimi na degree moja tu. Lakini kuna watu wana ma PhD ila nikisoma nikihubiri nao, yani watu watamani niendelee labda kuongea wao wakae kwa sababu ya nini? Kitu mwingine ameenda kusoma kwa sababu ni kazi, ila mimi nafanya kwa sababu ni wito.
Ni wito.
Mm.
Kusudi ni kama wito.
Yes.
Wito sio tu wa kufanya madhabahuni, kuna wito pia kwenye maeneo fulani ya maisha.
Amen.
Kwa wito unakuwa unafungamanisha na yeye, na kila mara unapokumbuka kile kitu unatamani, wow, hivi nitakufa bila kutimiza hichi kitu. Yaani kama vile moyo wako una na deni.
Mm.
Na deni.
Kabla hatujaingia kwenye maombi, kwa sababu tunaona muda umetutupa, kuna huyu pia ameweza kuuliza kwamba swali langu ni nifanye nini ili niweze kuyashinda hayo mawazo ya kukata tamaa na mawazo mengine mabaya.
Na deni. Maombi ya. Sasa lazima huyu mtu ajengwe, lazima ibomolewe ile nira ya mabaya na kujengwa nira nyingine. Ndio maana tunatoa namba zetu za simu ili mtu atufuatilie, kwa sababu huwezi kusema sasa fanya hivi sasa hiyo afanye na vivunjike. Sio, unanielewa?
Mm, mm,
Maana vitu havikutengenezwa kwa siku moja, vimetengeneza ngome ndani ya watu.
Ngome.
mm,
Yes.
Sio, unaelewa nachozungumza? Kwa hiyo lazima huyo mtu afanyiwe therapy, lazima afanyiwe ushauri,
Yes.
mm,
lazima afanyiwe monitoring, lazima afanyiwe, yani awe na mtu wa kummonitor, wa kumsaidia na kumsaidia hatua kwa hatua. Hichi sio kitu cha kuondoka tu dakika moja pa. No, ni kitu cha kusaidika. Umeelewa? Kwa hiyo mtu naomba tafadhali atutafute kwa hizi namba na tutamsaidia sana na ataweza akasaidika sana.
mm, mm.
Tumesema namba zetu ni 0743
0.
743
0743
Aha.
83
83
Mhm.
60 74.
60 74.
Na ndio tukasema kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 10 tunakuwa na muda mzuri wa maombi, ushauri wa mtu mmoja mmoja na maombezi kwa ajili ya kukanseli, kusaidia, kushauri na kuombea.
Yes. Yes.
Haleluya. Lakini
Amen.
Amen.
kabla sijaanza maombi kwa wale wagonjwa na watu ambao wanatamani watoke kwenye makusudi ya maovu ambao wameyaweka na kwenye makusudi ya Mungu, natamani nifanye maombi kuombea wale ambao wanatamani kumpa Yesu maisha usiku wa leo. Najua kuna watu ambao wanatamani kumpa Yesu maisha na wamesikia injili hii, wamesikia neno hili la Mungu, wanahisi kabisa kwamba wanaoishi ni makusudi ya shetani.
Yes.
Na usiku wa leo wanatamani wanapolala umwambie Bwana, hebu tuondoke kwenye makusudi ya shetani, utoke kwenye kusudi lako. Na kama utafanya maombi haya, naomba tutumie message utuambie kwamba mimi nimeokoka kupitia redio, ili tujue jinsi ya kusaidia pia kusimama kuweza kuendelea katika wokovu kwa namba hizo ambazo tumezitaja.
Yes.
Hapo uliposema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa kusema na mimi usiku wa leo kwa habari ya mimi kutokujidharau na kuishi kusudi la kuumbwa kwangu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa kusema na mimi usiku wa leo kwa habari ya mimi kutokujidharau na kuishi kusudi la kuumbwa kwangu.
Bila wewe mimi siwezi.
Bila wewe mimi siwezi.
Nimeishi maisha ya mahangaiko, ya mateso, ya kujipigania, ya kujitetea.
Nimeishi maisha ya mahangaiko, ya mateso, ya kujipigania, ya kujitetea.
Bila msaada wako nimekwama.
Bila msaada wako nimekwama.
Ninakuja mbele zako kama mwana mpotevu alivyosema, siwezi kula makombo na nguruwe wakati nyumbani kwa baba yangu kuna chakula.
Ninakuja mbele zako kama mwana mpotevu alivyosema, siwezi kula makombo na nguruwe wakati nyumbani kwa baba yangu kuna chakula.
Na mimi leo nimesikia neno hili la wokovu na nimeamua kukupa maisha.
Na mimi leo nimesikia neno hili la wokovu na nimeamua kukupa maisha.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka.
Nitakuombea Baba katika jina la Yesu.
Yes.
Asante kwa watoto wako ambao wamekupa maisha leo.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa watu ambao wameunganisha maisha na Kristo leo kwenye redio hii.
Kwa jina la
Bwana, asante kwa kuwa umesema nao, umesema na maisha yao.
Asante Yesu.
Mungu, kuokoka ni kitu kimoja, lakini kusimama na wokovu na kwenda katika wokovu ni kitu kingine.
Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu kwa neema hii katika jina la Yesu.
Wasaidie katika hii safari ya wokovu waweze kusimama na kutembea katika mapenzi na mipango ya Mungu na kuishi makusudi yako katika vizazi vyao, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, amen.
Asante sana katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Sasa natamani mtumishi wa Mungu Musa ataomba wale wote ambao wameibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, mawazo mazuri yameibiwa, biashara nzuri zimeibiwa, kazi nzuri zimeibiwa, mawazo ulikuwa nayo mazuri yameibiwa.
Yes.
Tunataka tuachilie. Na hebu omba pamoja na sisi hapo nyumbani.
Yes.
Kama unajua wewe ni miongoni mwa watu ambao unahisi kabisa kwamba vitu vyako vyema vimeibiwa, naomba ufanye na sisi haya maombi. Mtumishi wa Bwana natamani uanze kuomba na hao watu.
Kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo unaweza kufumbua moyo wako zaidi ili tuombe pamoja.
Thank you Jesus.
Sema, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako Bwana.
Omba, omba, omba.
Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako kwa ajili ya jamii hii kubwa ambayo wanatusikiliza.
Handaramasika yandarabasaka tarabosokotorobosa Mandere masaka taramasika yandarabasaka taramosokotorobosaka Mandere masaka taramosokotorobosika indaramasika ye pasakatara masakatara indaramasika yendere basakatara masaka yanda.
Katika jina la Yesu Kristo, wale ambao maadui wameshikilia vile vitu ambavyo umewapa Bwana, hatima kubwa, wito mkubwa ambao umeweka ndani yao, lakini shetani amewakandamiza. Vitu walivyovibeba Bwana vimechukuliwa, vimeibiwa. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunarejesha vile vitu ambavyo vimekamatwa tangu Januari mpaka leo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambao ukitafutwa unapatikana.
Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu.
Tunaita jina lako Bwana, tunaita wokovu wako Bwana, tunaita msaada wako Bwana, ukarejeshe tena, ukarejeshe tena, ukarejeshe tena vile vilivyokamatwa na adui, vile vilivyonyang'anywa na adui, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunarejesha, tunavirejesha, tunavirejesha, tunavirejesha kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kaka huyu, kwa ajili ya familia hii, kwa jina la Yesu, uzima, afya iliyoibiwa, mali zilizoibiwa, kwa jina la Yesu na yule adui tunavirejesha vilivyokamatwa na mapepo na maagano ya kipepo, kwa jina la Yesu tunavirejesha, maana imeandikwa, nami nitawarejeshea miaka ile iliyoliwa na nzige, madumadu, parare, kwa jina la Yesu.
Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. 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 Mandere masakatara basika yanda. Pasakatara mosokotorobosa kaya. Mandara masaka yanda rabasakatara mosokotorobo. Repasika indaramasika yende. Pasakatara masakatara. Repasakatara mosokotorobosa Indaramasika yanda rabababa. Pasakatara mosokotorobo. Pasakatara masaka yanda. Yes, rejesha, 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 rejesha.
Hiyo miaka iliyokamatwa kwa jina la Yesu tunavirejesha, toka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunavirejesha, tunarejesha utajiri wa baba huyu, tunaurejesha afya ya mama huyu, tunarejesha kwa jina la Yesu mawazo mazuri ya biashara, mawazo yaliyofungamanishwa na hatima, mawazo yaliyofungamanishwa na kusudi, kwa jina la Yesu tunarejesha thamani ya kijana ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunarejesha ile thamani, ile thamani, ile thamani, ule wito mkuu ambao umewekwa ndani yake tunarejesha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ribasaka yanda rabasaka. Pasakatara mosokotoro. Pasakatara masaka. Yes, yes. Yes, yes, yes. Tunarejesha, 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 tunarejesha. Amen. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Tunamtoa kwenye vifungo vya kikahaba, tunamtoa kwenye vifungo vya ulevi kwa jina la Yesu, vya addiction kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ya ulevi. Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunavunja hizo kongwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunavunja hizo kongwa za shetani kwa jina la Yesu, tunarejesha kwa damu ya Yesu.
Uvivu na uzembe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawazo machafu, mawazo mabaya, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kufeli.
Haya mawazo tunayaharibu kwa jina la Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye fahamu zao, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili zao, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye macho yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Masakatara masakatara. Repasakatara masakatara. Pasakatara mosokotorobosikayende.
Endelea tu kufungua moyo, endelea tu kufungua moyo wako zaidi.
Repasakatara masakatara moso.
Naona neema ya Mungu inakufikia mahali ulipo, neema ya Mungu ya kukuokoa hapo ulipo.
Pasa. Yes, inaenda, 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 inaenda Soweto, inaenda Njoro, inaenda Machano, inaenda Rombo, inaenda Same, inaenda.
Unatusikia uko baa, unatusikia uko ndani, unatusikia uko kwenye usafiri. Neema ya Mungu inakufikia leo, inakuokoa, inakutoa mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya Mungu, neema ya
Kila hali yoyote ya kujidharau iliyokaa ndani yako, ya kujiona wewe si kitu, kwa jina la Yesu, ya kujiona wewe ni panzi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus. Repasakatara masakatara.
Haya ni mawazo ya kushindwa, haya ni mawazo ya shetani, haya mawazo ya uovu, kwa jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kuutakasa ufahamu wako, kutakasa akili zako, kutakasa nafsi yako, kutakasa roho yako, kutakasa moyo wako, kila mahali ulipokwama, kila mahali ulipochoka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Repotokotoro mosakatara. Pasakatara masika indara masika ye. Repotokotoro mosakatara. Pasakatara masakatara. Yes, takasika, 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 takasika sasa hivi, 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 takasika sasa hivi.
Haya maswali ya kufeli, haya maneno ambayo unatamkiwa ya kwamba umefeli, kwa jina la Yesu, pokea utakaso, pokea utakaso, pokea utakaso, pokea utakaso kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anafungua watu jamani, maombi yanaendelea, usiache kuomba.
Masaka paratoze bari.
Na sasa hivi nakwenda kuomba na watoto ambao ni wagonjwa.
Ripo sakatoska palikozida.
Kama una mahali popote ambako ni mgonjwa, unaendelea unaumwa au unasikia vibaya, shika mahali ambako panauma sasa hivi, uponyaji umekuja nyumbani kwako.
Jarato sadama sevedia pariana. Masa paratozida baliza vadia bariana.
Biblia inasema mimi ni Mungu niwaponyee.
Itakatosa katiara baria.
Ulituma neno langu kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizi.
Rakatasida babalano sivediga babaria.
Hata kama ni mzazi wako kule kijijini anaumwa, andika jina lake kwenye karatasi sasa hivi, lishike mkononi, omba na sisi, tamka uponyaji.
Janamakozana mania. Yes, kwa jina la Yesu ziba babarane libaria.
Unaumwa tumbo, shika hilo tumbo, shika kifua, shika miguu, shika mgongo.
Mesa paratofa bandele baria.
Rafiki yangu hapo ulipo, kuna malaika kwenye redio wanatoka wanakuja mpaka hapo ulipo na unaachiliwa uponyaji.
Le masa baboria breta zida babaria. Kwa jina la Yesu Kristo kapaziria baria vebana. Masa katalapazida babaria.
Naona watu wanapona vichwa, watu wanapona vidonda vya tumbo, watu wanapona sukari, watu wanapona magonjwa ya macho, watu wanapona.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa, matumbo ya matasa yanapata watoto.
Ripo sadia la vadia barira baria masa katala kazida babaria.
Naona Mungu anafungua magonjwa mbalimbali yanayowatesa.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Unatoka kwenye hicho kitanda, unatoka kwenye hicho kitanda, unanyanyuka kwa imani. Hebu simama, tembea kwa imani. Umelala kutoka asubuhi, toka jana, toka juzi, na mtuma malaika ripo sika inda rama sika yende mandere masakata rama sika indo robo sakata rama sika inda ramasaka ramasakata rabosa.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea muujiza wako usiku wa leo, pokea muujiza wako usiku wa leo, pokea muujiza wako usiku wa leo, mahali popote ulipo, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Tunalani ya ugonjwa, tunalani ya magonjwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ripo sidabalia, tunalani ya magonjwa, tunalani ya magonjwa ya kisukari, ya presha, ya figo kwa jina la Yesu.
Tunalani ya magonjwa ya kichwa, tunalani magonjwa ya figo, tunalani magonjwa ya pressure, tunalani, lani, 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 lani.
HIV tunalani ndani yako kwa damu ya Yesu.
Achia hicho kichwa, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo.
Magonjwa ya vichwa kwa jina la Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya utakaso kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunatamka uponyaji ndani yako.
Vyakula vya kipepo kuliko Yesu. Handere masakata rabasakata ramasika.
Zada baluska brekana zida baratusa vedia bariana kwa jina la Yesu.
Kabla sijamaliza, nasikia ndani yangu kuna watu wanateswa na ndoto mbaya. Kuna watu wanateswa na ndoto mbaya usiku.
Yes, satara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya Bwana, nguvu ya moto kwa jina la Yesu, kwenye anga lako, kwenye kitanda chako, kwenye chumba chako, kwenye ardhi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye nyumba yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanaingiliwa na watu kwenye ndoto usiku. Kuna watu wanachukuliwa na kuteswa usiku. Shika tu kichwa chako, shika kichwa chako. Wewe ambaye unateswa na ndoto mbaya, ripa sika indo romo sika yende. Ulimwengu wako wa roho uliofungwa, uliokamatwa, unayechukuliwa na wachawi, unayefuatiliwa na majini maaba usiku, yanakulala, yanakutesa, yanakunyanyasa. Ninatuma nguvu ya Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu sasa hivi uende mpaka hapo ulipo, ukufungue kila ndoto zako, kila ndoto zako, kila ndoto zako, kila ndoto zako. Unayesikia maombi kwa imani leo unalala salama, leo unapata usingizi, leo unalala kama mtoto mchanga, leo unalala usingizi salama kama mtoto mchanga, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Ripo sadabalasta brekana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana anafungua watu, Bwana anafungua watu. Endelea kumwambia Bwana asante, endelea kumwambia Bwana asante.
Endelea tu kumshukuru Mungu mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu.
Na kama unahitaji maombi zaidi, kama tulivyosema, tunapatikana kanisa la Champions of God Assembly hapa hapa Moshi mjini.
Yes.
Kanisa letu liko kabisa mkabala na ofisi za reli pale ukumbi wa Motown Car Wash.
Yes.
Car Wash ni karibu kabisa na Moshi mjini, wanapokatia tiketi za treni pale ambako treni zipo, najua watu wengi wanapajua mtaa wa relini, ni karibu sana na mjini.
Yes.
Ukitoka tu Viva Supermarket unashuka hapo chini kidogo utaona hiyo Motown Car Wash, na ndani yake kuna kanisa la washindi, na Mungu ametupa neema ya kuomba na watu kufunguliwa. Jamani, Mungu ametupa neema za ajabu sana. Mungu ametupa neema za ajabu sana. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye ibada zetu kila Jumapili.
Yes.
Ukawa miongoni mwa familia hii, ukaje kwa ajili ya kufunguliwa. Usisikize tu redioni ikaishia, lakini unaposikia ndani yako unasukumwa kuja kanisani, usiache kuja ibadani, usiache kuja kusali pamoja na sisi ili tuendeleze.
Yes. Yes.
Maombi ni kitu kinachotakiwa kuwa endelevu, sio kitu cha siku moja tu na kuachwa, kwa sababu hata adui ya kukufunga siku moja. Kwa hiyo nitafurahi sana sana kukuona Jumapili hii ukifanya appointment na sisi ya kuja kuabudu pamoja na sisi, lakini nitafurahi sana sana kukuona ukiwa sehemu ya ibada yetu siku ya Jumapili, na Mungu atakufungua. Tuna ibada kubwa ya kinabii, kufunguliwa katika vifungo vya giza.
Yes.
Lakini pia usisahau tumesema tuna maombi ya mtu mmoja mmoja kila siku, hata kesho Alhamisi, Ijumaa yanaendelea pale kanisani Champions of God Assembly kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Mtu mmoja mmoja. Saa 10 jioni.
Utaombewa, utafunguliwa, hakuna kiingilio, ni bure na hatuuzi kitu chochote.
Yes.
Hatuuzi maombi, hatuuzi huduma, na utashangaa vile Mungu atakufungua. Tumepewa bure, tunatoa bure, tunaombea watu bure.
Yes. Yes.
Tunaomba mje tuwaombee, tuwafungue. Mungu ameachilia hii sauti kwenye mji huu kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa na kwa walio naswa kwenye mashimo.
Yes.
Kwa hiyo njoo Champions of God Assembly kuanzia saa 4 asubuhi, utaombewa, utaondoka, utaombewa, utaondoka, muda wote utakao kuja.
Yes.
Na pia tuna ibada za Jumanne za Bible study kuanzia saa 10 jioni, lakini pia tuna ibada za Alhamisi za kufunguliwa katika vifungo mbalimbali, nguvu sana, na watu wengi wanakuja wanafunguliwa.
Kila siku ya Alhamisi ambayo ni kesho, siku ya kesho sasa, Alhamisi siku ya kesho kuanzia saa 10 jioni kunakuwa na hiyo ibada kubwa sana ya kufunguliwa katika vifungo mbalimbali vya giza.
Siku ya kesho, yes. Jioni. Yes.
Kwa hiyo karibu sana. Namba zetu za simu kama tulivyosema, unaweza ukatuma message kama unahitaji maombi zaidi, unahitaji tukuombee huko labda mbali, unahitaji kuja, unahitaji direction, unahitaji chochote, basi ni 0743 83 60 74.
0743 83 60 74.
Nitarudia tena 0743 83 60 74.
0743 83 60 74.
Ninakushauri na ninakushauri kama umesikia msukumo ndani yako kwamba ututafute. Hii ni sauti ambayo Mungu ameleta kwenye redio. Hujui ni kwa nini tumekuja, tunatumia gharama kubwa sana kwenye redio, lakini lengo letu ni kuweza kukusaidia wewe. Lakini pia bila kusahau wale ambao wanatamani kusapoti kipindi hiki kwa sadaka. Unatamani kutoa sadaka yako kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mwaka wako, lakini pia kusapoti hichi kipindi ili ya maombi yaendelee na ili neno la Mungu liendelee mahali hapa. Kuna watu najua wanajua umuhimu wa sadaka, wanajua nguvu ya sadaka na wanajua pia kwamba tunamtolea Mungu na sio mwanadamu, kwa sababu hichi kipindi pia sio bure, tunalipia.
Yes.
Unaweza ukatuma sadaka yako yoyote ambayo unasukumwa ndani ya moyo wako kwa namba ya 0754 75 53 sorry 0754 48 75 53.
Yes. 0754 75 53 0754 48 75 53.
Hiyo ni namba ya sadaka. Nitarudia tena, ni Vodacom. Unaweza ukatuma tu hata kama ni 500, ni 200, ni 1000, ni 10,000, chochote ambacho nasikia kwamba nahitaji kutoa sadaka kusapoti hawa watumishi na hichi kipindi kiendelee kuwa hewani.
Ni Vodacom, yes. Ulichojaliwa.
Mungu anibariki. Ni 0752 48 75 53.
0752 48 75 53.
Na najua kabisa utakapo support hichi kipindi na utakapo support maono haya, bado Mungu pia atakunyanyua na Mungu atakusaidia, na pia kinawafikia wengi, kinawaponya wengi, na utakuwa sababu ya injili ya Mungu kusonga mbele. Ni vizuri pia fedha zetu zikigusa ufalme wa Mungu.
Mbele, yes.
0752 48 75 53.
0752 48 75 53.
Hiyo ndio namba yetu ya sadaka.
Amen.
Yes, yes, yes. Karibu sana Devi.
Asante sana mtumishi wa Mungu, tumebarikiwa sana
Amen. Kweli eh?
Amen.
sana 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 namna kuishi kwenye kusudi,
Wewe umejifunza nini leo? Kuto kujidharau. Wewe ulikuwa unajidharau?
kuto kujidharau. Of course hapana, lakini nimejifunza kitu kimoja kwamba kuna muda mwingine unaweza ukawa una kitu lakini hutambui kwamba una kitu, inabidi ukitumie.
Yes.
Lakini ili kusudi uweze kutambua kwamba una kitu, hebu angalia msukumo ambao uko nao.
Msukumo ambao uko ndani yako.
Aha.
Kitu gani ambacho kikifanya unaona moyo wako unapata amani?
Yes, kipambanie, kipiganie.
Yes.
Kipiganie, usikate tamaa.
Usikate tamaa na usikubali kukatishwa tamaa.
Yes.
Kwa hiyo hapo nimekuelewa sana.
Yes, yes, yes. Yeah.
Na imani kuna watu ambao wanatusikiliza sana sana sana, kwa sababu yes, huwa wanapata sana feedback.
Wow, kweli eh?
Yaani kuna watu ambao wapo watu ambao wakasema bwana, hivi mchungaji anakuja lini yule?
Wow.
Naambia Jumatano saa 3. Kwa hiyo wanasikiliza vizuri kabisa.
Wow. Amen, amen.
Na umetufundisha somo zuri na umegusa sana vijana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana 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 sana.
Amen. Amen.
Kila Jumatano saa 3 mpaka saa 4 tunakutana hapa, lakini pia Jumapili tuko
Yes.
Kuanzia saa 1 asubuhi.
hapa. Naam, saa 1 na asubuhi tuko hapa. Lakini kama utakuwa unatamani kuendelea kupata hii huduma, basi sisi tunakuambia kwamba njoo mpaka Moshi mjini, kuna mnara wa saa Kipleft pale. Shuka ile naam, shuka ile barabara kuifata kituo cha reli kilipo.
CRDB Benki pale.
Ukifika pale utaiona Kaosh.
Inaitwa Motown Car Wash.
Kawish, yes.
Motown Kaosh pale, uliza kanisa la Champion of God
Champions of God Assembly.
Assembly.
Au ukumbi wa Motown.
Assembly au ukumbi wa Motown, utapata huduma nzuri kabisa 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 kabisa.
Sana, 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 sana.
Asante sana. Mimi nitaandaa kipindi kwa ajili ya Love Paris, uje utuhudumie. Nimeandaa kipindi kwa ajili ya siku ya wanawake.
Aha.
Kwa hiyo naomba uniandalie somo siku ya wanawake.
Wala usijali.
Naam, uzungumze na mabinti pamoja na wanawake. Katika maisha ya kawaida.
Maana hii issue ya kujidharau inawapiga sana wanawake.
Naam.
Yaani na wanawake akishafanya jambo akadharauliwa, akadisqualify kidogo, huwa anaamua kuacha kabisa. Wanawake ni watu ambao wanataka kutiwa moyo sana. Ndio maana vitu vingi wanavyoanzisha havimalizi kwa sababu wanatamani kutiwa moyo.
Naam.
Kumbe kwenye maisha unahitaji mtu akutia moyo.
Naam.
Unahitaji kujitia nguvu katika Bwana.
Naam. Basi asante sana.
Yeah.
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Prophet Lightness.
Yeah.
Lakini nipo na mimi MC Mnyalape, naitwa David.
Na vijana wengine hapa wa Mungu kabisa.
Naam, tuna Musa kijana Lakini pia
Musa.
Robinson.
Robinson pia yuko hapa.
Yeah. Lakini tumesema pia watu waende YouTube kusikiliza hichi kipindi ambao natamani kusikiliza vipindi vyetu vyote.
Naam.
Kwa unaandika YouTube channel ya Prophetess Lightness.
Lightness.
Ukiandika tu Prophetess Lightness basi utakutana na hiyo YouTube channel na vipindi vyote vyote tunavyoviongea mahali hapa vinapatikana ya.
Vipindi Naam, somo zuri kabisa. Ndio, basi asante sana. Mimi naitwa Devi, wananiita Baba Viwango. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Bye bye.